Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla hatujaingia katika maudhui yetu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia, kwanza najusia nafsi yangu, pili nawahusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Yoyote ambaye kwamba atamwogopa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala musife. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Yoyote ambaye kwamba atamwogopa Allah na akasema maneno mazuri, maneno matamu, maneno ya ukweli, maneno ya kuridhisha Waislamu, na maneno mazuri, Muislamu si lazima awe ni mke wako, awe ni babako, awe ni mamako peke yake ndio unawaambia maneno mazuri. Hata watu ambao kwamba si jamii yako, ni Muislamu tu, mwambie maneno mazuri asikie raha, mwambie maneno matamu ambayo kwamba yatampatia furaha ndani ya moyo wake. Hao ni watu ambao kwamba huamiliani na wao. Lakini iwapo ni watu ambao kwamba unaamiliana na wao, mfano mamako ni mtu kwa naye kila siku, ni aula zaidi kumwambia maneno mazuri. Mfano babako ni bora zaidi umwambie maneno ambayo kwamba yatampa furaha kuliko mpe maneno ambayo yatamuudhi. Mfano mke wako ni bora zaidi utamwambia maneno matamu yatamweka yeye na amani ndani ya moyo wake kuliko kumwambia maneno ambayo kwamba hayatomridhisha ndani ya kifua chake, akaja akatokea mengine. Kwa hiyo yote ambaye kwamba atasema vizuri na viumbe, atasema vizuri na Waislamu, basi atakuwa ni mwenye kufaulu fauzan adhima, kufaulu kule kukubwa. Khutba ya leo wapendwa katika imani, anwani yake inasema limadha nad'u Allah wala yustajabu lana, kwa nini tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala Mwenyezi Mungu hazijibu dua zetu, ama Mwenyezi Mungu hatujibu? Maana Waislamu ni wengi tunaomba, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, lakini mbona yale tunayoyaomba Mwenyezi Mungu hatukubali? Na sio kwamba sisi twaomba tu kwa kupenda kwetu, bali ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola ashasema niombeni na mimi nitawajibu.
Sasa kuwa sisi tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe muomba na shida zako, mfano umeibiwa, mfano huna mke unataka kuoa, mfano mke wako ni mkorofi, mume wako ni mkorofi, yani chochote ambacho wakiomba ni kwa maslahi yako, lakini unapata thawabu kwa sababu umefuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Kwa hivyo wewe umefuata amri, umefanya ibada ambayo kwamba inakunufaisha wewe na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia thawabu. Kwa hiyo kuomba ni ibada kamili, kule kusimama iwe ni usiku iwe ni mchana, wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zako, wamlekezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zako, hiyo ni ibada. Lakini sasa suala litakuja, mbona sisi twamuomba Mwenyezi Mungu lakini hatujibu? Na Mwenyezi Mungu hasemi uongo bana. Waman asdaqu min Allahi qila, nani mkweli kuliko Mwenyezi Mungu? Waman asdaqu min Allahi haditha. Hizi aya mbili zafuatana ziko hapo kwenye Sura An-Nisa. Nani anayesema kweli kuliko Mwenyezi Mungu kwa maneno? Hakuna. Mwenyezi Mungu ni yeye ndiye mkweli na hana sifa ya uongo Allah. Sasa atuambie sisi tumuombe alafu atatujibu. Mbona sisi kila tukimuomba hatujibu? Ndio khutba ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ile hali nyinyi mko na imani yakini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawajibu. Kwa hiyo tunapofanya maombi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusijaribu wala tusibahatishe, tuwe na yakini, tuwe na imani ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujibu hili tunaloliomba. Sasa shida na tatizo ni kwamba hatuna yakini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuna yakini na mganga, lakini tuna yakini na mpiga ramli, kwa sababu mtu atatoka moja kwa moja mpaka kwa mwenye kumwangalilia, amwangalilie na amwambie, bwana wewe uko na shida hii na hii na hii, na ataamini 100% ni kweli. Una madhambi. Utaenda kwa mganga umwelezee shida zako, akwambia niletee zile ambazo kwamba ataitisha kwa rangi tena. Kama kuku ni wawili, mmoja mweusi mmoja mweupe, umeona, pengine kwa muda siku 3. Kama ni kondoo utaambiwa kondoo rangi fulani. Sasa hiyo rangi hiyo ndio inaleta shida. Muislamu kuchinja kwa sababu ya kuomba hakuna makosa. Mfano utakumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nina shida zangu na matatizo, kwa hivyo nimeona ni chinje ili nijikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuchinja ni moja katika ibada, ili dua yangu iwe ndio yenye kukubaliwa. Sasa wewe ukachinja na huku ukafanya maombi ili lengo dua ya Mwenyezi Mungu ipite kwa kumwaga damu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka Waislamu wamwage damu kwa ajili yake. Ndio maana tukaachwa tumesahau sahau, lakini ikifika siku ya Eid kwamba lazima tuchinje. Yaani waachiwa free mwaka mzima utachinja, lakini kisha kuna pahali ambapo hapa lazima uchinje. Kwa hiyo kuchinja kwenye Uislamu iko, lakini ina njia zake. Sasa wewe utaenda kwa mganga umweleze shida zako, ambayo niletee na uniletee na uniletee, na mganga akufanyie yake ya kiuongo na ukweli. Hakuna ukweli, ni uongo mtupu. Maala asafi shadidi, la kushangaza Waislamu ni kwamba lile alikwambia mganga litafanyika na linakuwa. Kwa nini? Mganga anakuambia bwana, wewe mke wako ama mume wako ama kampuni yenu kuna 1 2 3. Kwa hivyo tukifanya hivi kila kitu kitakuwa sawa, na taban kila kitu kinakuwa sawa. Sasa nani mwenye nguvu hapo? Mganga ni kweli? Mganga ni muongo. Lakini wewe ndio umefanya mganga awe mkweli. Kwa nini? Yakinan ulikuwa na imani kwamba litafanyika. Na kila kitu mwasalamu Uislamu linapelekwa na imani yako, yakini yako. Sasa hivi wewe ukaamini kwamba imamu akinipa mkono tu mimi mambo yangu kashafaulu, yakinan kashakuwa. Ukatoka hapo nje kuna mti tu ukaamini huu mti mimi nikikaa kwenye mti nikimwomba Allah nitapata faida. Yani imani yako, yani ibada yote ni yakini ya Muislamu.
Sasa wewe ndio unamfanya mganga akuwe mkweli kwa sababu gani? Kwa sababu yakini yako wewe una imani 100% kwamba mganga aweza kufanya hili, lakini Waislamu hatuna imani 100% kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kulifanya. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah na nyinyi mna nini? Mna yakini ya kwamba Allah atawajibu. Kisha hadithi mbele anasema wa'lamu, na mjue, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yaqbalu du'a liqalbin ghafilin, Mwenyezi Mungu hakubali dua ya moyo uliosahau. Sasa matatizo yako hapa, sisi tunamuomba Allah na hatupati ile tunaloliomba, ni kwamba kulubuna ghafilu, nyoyo zetu zimesahau, hatuna yaqini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna 100% na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia moja au nyingine. Ima umemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala hauswali, ima umemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala wanywa pombe, ima umemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya maasi, ima umemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwaudhi wazazi. Yani mengi ambayo kwamba yanakupelekea Muislamu wewe ukawa ni qalbun ghafilin, moyo uliomsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana dua hazijibiwi. Sasa ikiwa wewe unamwomba Allah na umesahau, ima pengine wengine tunaswali swala tano, lakini mbona tukiomba hatujibiwi? Qalbi ghafil. Pale unapomuomba wewe akili yako haiko kwa Mola. Akili iko wapi? Akili iko kwingine, wafikiria mengine. Lakini lau utaiweka akili kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi utajibiwa dua yako hata humalizi madakika, hata humalizi masiku, na dua yako itakubaliwa. Mangapi watu washafanyiwa na masahaba wanamuomba Allah anajibiwa hapo kwa hapa. Wangapi wanazuoni wema wamefanya na wanajibiwa hapo kwa hapo, kwa sababu ana yakini hakuna zaidi ya Mola, anayejibu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola madamu ashasema ud'uni astajib lakum, hapa lazima kuna ansa. Sasa Waislamu nyoyo zetu hazina yaqin, hatuna yaqin na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu akasema wala yaqbalu Allaha du'aun min qalbin ghafilin. Tumetuambia Mwenyezi Mungu hakubali dua, haitokubali dua ya moyo ambao kwamba umefanyaje, umeenda kusahau. Kwa hivyo sisi tumeghafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mmoja katika salafuna salih anasema nahnu nad'u al-ilaha fi kulli karbin thumma nansahu 'inda kashfi al-kurub, thumma nansahu 'inda kashfi al-kurubi kayfa narju al-ijabata lid-du'ai waqad sadadna abwabaha lidhunub. Mola mmoja katika watu wema anasema nahnu nad'u al-ilaha fi kulli karbin, sisi tunamuomba Mola katika kila tunapopatikana na shida. Kila tukiwa na shida, tukipata mashida, tukipata matatizo, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima wamuomba lile shida wakati unakuwa na shida peke yake, ama unamuomba ibada continuous, unaendelea na ibada yako siku zote. Haya asema nahnu nad'u al-ilaha fi kulli karbin, sisi tumuomba Mwenyezi Mungu kila tunapopatikana na shida na matatizo. Thumma nansahu inda kashfil kurubi, lakini baada tu Mwenyezi Mungu kukupatia lile unalolitaka, nansahu, tusahau. Tusahau ya kwamba kuna swala tano, tusahau ya kwamba kuna sadaka za kutolewa, tusahau ya kwamba kuna amali njema itakayofanywa, tusahau kila ambalo kwamba ni la dini lifanyike ili tuweze kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Thumma nansahu inda kashfi alkurub, tusahau baada tu Mwenyezi Mungu kutuondoshea yale matatizo. Fa kaifa narju ijabatan lidua, vipi ikiwa sisi tumsahau Mola wakati tukiwa hatuna matatizo, alafu tutarajia dua zetu zijibiwe? Waqad sadadna abwabaha lidhunubi, na wakati sisi tushaifunga ile milango ya dua kupita ili Mwenyezi Mungu azikubali zile, ile milango tumeifunga kwa madhambi. Kwa hivyo moja ambalo kwamba lachangia Muislamu dua yangu mimi na wewe isipite kwa Mwenyezi Mungu, madhambi ni mengi.
Tumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunafanya madhambi mengi sana. Hatuna yaqini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali tuna yaqini na wanadamu. Tuna yaqini na wanadamu na hatuna yaqini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti masahaba zamani wakipatikana na matatizo huingia msikitini, wakaswali raka mbili, wakamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tatizo lake. Hadithi inasema mpaka chumvi, mtu ana shida ya chumvi peke yake, anaingia msikitini, anaswali raka mbili, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akitoka msikitini chumvi ameipata kwa njia yoyote vile atakavyoipata, lakini ataipata. Na usikae msikitini ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala chumvi ukatarajia malaika aingie kwa chumvi mbele hapo hujamaliza. Halitotokea hilo. Kwa sababu hata kwa masahaba hakutokea hayo. Hayo ilitokea kwa Nana Maryam peke yake alipokuwa yuko kwenye mihrab, analetewa matunda kutoka mbinguni na malaika akila pale. Nabii Zakaria anamuuliza, anna laki hadha, watu wapi matunda bana, mimi sijaleta. Kwanza matunda yenyewe ni matunda ambayo kwamba si msimu wake. Unajua kila matunda na msimu, sasa hii hatuoni maembe hapa sababu msimu wake bado, si ndio? Sasa matunda yenyewe ni matunda ambayo kwamba si msimu wake na yako pale kwenye mimbar, na Maryam mwenyewe anatwanga tu moja moja akiteremka nalo, alhamdulillah. Zakaria anashangaa, huu vipi huu? Hizi matunda nani amemletea? Pengine ashapata kijamaa kimeweza kumsumbua akili ni. Anna laki hadha, wametoa wapi haya matunda? Si sauti ile ya sauti ya jusha, kwa sababu si jambo la kawaida. Wewe umwacha mtoto wako, binti yako ndani ya nyumba, ama binti yako ametoka umemtuma sukari robo, akija amekuja na sukari kilo 2. Wewe umefurahi, nimekutuma robo, mwenye duka mwenye amenipa kilo 2. Alhamdulillah, Mungu amjaze khair. Shekhe, kesho kutwa atakuja na mimba mtoto. Lazima ukasirike shekhe, na uje juu, mimi nimekutuma robo, kwa nini umekuja na kilo 2? Mimi sijakununulia ili bubuyu, umelitoa wapi? Mimi sijakununulia hiki, umekipata wapi? Anna laki hadha. Zakaria mwambia Maryam, umetoa wapi haya? Na wakati Zakaria na imani kwamba Maryam ni mraatan saliha, mwanamke mwema ambaye kwamba ameishi na ibada tu miaka yake yote, lakini hakuridhika. Na hapa lazima kuna mkono wa mtu. Na Maryam anamwambia huwa min indillah, haya matunda toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa ndio Zakaria akajua ya kwamba haya matunda yanaletwa na malaika, akipatwa Maryam akule wakati na njaa. Na hapo hapo ndio Zakaria akainua mikono pale pale kwenye matunda amewekwa. Zakaria pale akainua mikono, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Bwana Mola, nakuomba unipatie na mimi kizazi kizuri, wewe ni mwenye kujibu dua za watu wote. Zakaria na miaka karibu 100 hana mtoto, mke wake sijui na 90 hawana mtoto, hapo kuna kuzaliwa tena. Lakini dua ikaombwa na mtoto akapatikana, na jina likatoka mbinguni, akaambia mtoto atamwita Yahya. Dua imekubaliwa. Kwa sababu kwanza kabla ya kuomba dua amekemea kitendo ambacho kwamba hakiingii kwenye akili. Hapa pengine kuna kibarobaro kinaleta vitunda tunda hapa. Amekemea kile kitendo kibaya. Sisi tunataka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyumbani mabaya yamejaa. Watoto wetu ikiwa ni mabinti, ikiwa ni wabarobaro, wanaotuletea tuwaulize anna lakum hadha. Hatuwaulize haya mlotuletea toka wapi? Wewe binti yangu umelitoa wapi ili umekuja umeniletea na mzinga, umekuja na pizza na masoda, imetoka wapi? Hana mimi sijakupatia pesa. Muulize kwanza. Si wewe watu unaona mtoto wako anapewa na boyfriend, wewe unakula tu unafurahi. Shekhe, utakwenda kuchoma kesho. Ndio maana unaomba dua na dua hazikubaliwi. Kwa sababu unakubali vitu ambavyo kwamba vingia akilini. Unakula haramu. Lakini tukiwa na yaqinan ya kumlekezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa tuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutafaulu hapa duniani na akhera. Mwanadamu ni sababu, na wala usitegemee mwanadamu shekhe. Wewe mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wewe, mimi wanasema, si unajua fulani anaweza kukusaidia. Mimi fulani ukimfuata unaweza kumsaidia, una shida 10,000 tu. Usimfuate. Nenda msikitini, soma swali raka mbili, muombe Allah. Kwa yule yule fulani, mwambie Allah mjalie fulani anisaidie na kitu fulani. Wallahi atakuja mwenyewe mpaka nyumbani na atakubishia. Shekhe, nakuletea hii. Atakuletea, lakini imepitia kwa mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku ile ambayo kwamba yeye yule mwanadamu hataweza kukuambia wewe mimi ndiye nilikupea bwana kitu fulani, alikuja mwenyewe, ulimwita, ulimuomba. Lakini ukimuomba mwanadamu atakuwa siku fulani ni mwenye kukusema. Ukimuomba mwanadamu itakuwa yule bila mimi asimami.
Ukimwomba mwanadamu itafika pahali atachoka. Ndio Imam Shafi alayhi salam akasema nini? Imam Shafi anasema la tasalanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'ala wa tarabna adam hina yus'alu yaghdabu. Imam Shafi anasema la tasalanna bunayya adam hajatan, usimwombe mwanadamu shida zako, usimlekezee mwanadamu yote shida yako. Was'al alladhi, lakini shida yako muombe mtu ambaye kwamba abwabuhu la tuhjabu, milango yake haina curtain. Muombe Mwenyezi Mungu ambaye kwamba milango yake 24 hours iko wazi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Angalia Mwenyezi Mungu vile alivyo na wivu. Wewe vile ambao uko na wivu na mke wako, Allah Subhanahu wa Ta'ala naye ako na wivu. Kwa nini unamuomba kiumbe na usimwombe yeye? Allahu yaghdabu in tarakta su'ala. Mwenyezi Mungu anakasirika sana wakati wewe mwanadamu unapeleka kilio chako kwa mwanadamu mwenzako. Allah anakasirika sana. Allah anakasirika sana, eti bwana, mimi leo na watoto wangu hatujakula, tuangalie angalau 200. Allah anakasirika sana. Shida zako mlekezee Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimlekezee mwanadamu shida zako. Allahu yaghdabu in tarakta suala. Allah anakasirika ikiwa wewe mwanadamu utaelekeza shida zako kwa mtu mwingine. Watarabna adama hina yusalu yaghdabu, lakini huyu mwanadamu yeye unapomwomba ukasirika, atakupa lakini amekasirika. Amekusaidia lakini amekunja moyo, amekusaidia lakini amekasirika sana. Basi hiyo ndio sifa mwanadamu. Na akikupa leo, basi kama umetoka timing ukamwomba leo, usimwombe tena, sababu ukamwomba siku nyingine atakushautia sasa, wewe uzidi bana, na siku moja, siku ya pili wewe uzidi kila siku tu bana, waomba wewe, fanya kazi bana. Wewe ni mwanadamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wangapi wako duniani sasa hivi na kila mtu anakula anaishi? Ikiwa anakula mdudu chini ya ardhi, ikiwa anakula ndege ambaye kwamba hafanyi kazi, utashindwa kula wewe ambao uko na kazi yako, uko na mikono, uko na nguvu. Lakini mbona huli? Mbona huna kazi? Mbona hupati? Kwa sababu huna yakini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akili yako yote umeelekeza, mimi ni fulani, ni kwa huyu, ni kwa huyu. Na ndio maana unateseka. Na angalia kwa nini unateseka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wanaomba wote wana shida na wamalizi shida, na kila wakiomba ndio shida zinazidi. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayanguki. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma fataha abdun baban baba mas'alatin illa fataha Allahu lahu baba alfaqri. Siku yoyote maadamu ma fataha abdun baba mas'alatin, wakati wowote mwanadamu atakapojifungulia mlango wa kuomba, wewe kwa mwenjeka katika wale, wewe bwana na mimi nisaidie, niko na hivi, niko na shida hii. Yaani wewe automatically yako ni kuomba, na kuna watu hii ndio kazi. Msikiti huu akitoka hapa ingie Masjid Amir, akitoka hapa aende Nairobi, akitoka Nairobi aende. Mpaka juzi tumekwenda kongamano semina, tukaamiana maimamu na mosali tulikuwa hapo, tukabadilishana namba, tukafungua grupu. Kwa hivyo ile system sasa tumeanza, ukija kuomba tutakusaidia, lakini tutakupiga picha. Kisha tuiposti kwa grupu. Ukienda msikiti mwingine unakula time. Acha niwaambie kabisa. Manake nilikuwa ni maimamu wa Kajiado County na Nairobi County. Na wengine walitokea maimamu kutoka pale Salama Machakos County. Sasa tuna grupu yetu sisi. Ukija kuomba tunakuchukua kipicha chako. Kisha kupiga picha mimi naipost kwa grupu ya huyu ametoka msikitini kwangu tumemsaidia. Sasa ukienda kuingia msikiti mwingine mshaka tairi ndio inakusubiri. Na kama si tairi ile kibano utakula, hautafurahi. Hapa Kitengela, hapa ni wabaili, hapa Kitengela kuna mtu ashachangiwa kwenye grupu. Kitengela Muslim yule. Jamaa ajifanya yeye ni Mkomoro, si ni Mkomoro yule, sio? Ati hajui hata Kiswahili, hana passport yake amepoteza, sijui atakafea tu aende tu wapi, alafu akifika wapi atamaliza atafika kwao. Kuna watu nafikiri wanakumbuka story. Akachangiwa huyu Mwarabu, Mkomoro sijui anaongea Kiarabu. Akachangiwa. Sasa juzi kwenye semina kila imamu anasema kwangu pia alifika huyo. Huyo huyo ambaye tulimchangia Kitengela, kila msikiti kumbe alifika na maskani yake Nairobi Isili. Sasa ndio tukafungua hiyo grupu, itatusaidia kwa hawa wanaoharibu mazingira ya Waislamu, wanaochafua majina ya Kiislamu.
Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hatofungua mwanadamu mlango wa kuomba illa fataha Allahu lahu babal faqri. Haya mazungumzo, hutuba hii ya leo nilisikia mmoja anasema kuna Ijumaa 2 3 4 5 mimi nilisema siombi. Nafikiri mnakumbuka nilisema Waislamu, mimi hakuna siku nitakuomba. Na hiyo mimi nina yakini nao, hakuna Muislamu hata mmoja in this Kitengela, hata msikitini Kitengela anaweza kusimama akasema imamu, kuna siku bwana uliniomba. Niliposema hivi, jamaa wanasema kwamba imamu wewe una kiburi, yaani wewe huwezi kuomba. Sasa sikumjibu, lakini leo ndio nakujibu. Sina kiburi. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma fataha Allahu babal mas'alati, hakuna mwanadamu atafungua mlango wa kuomba binadamu wenzake illa fataha Allahu lahu babal faqri, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfungulia mlango wa fukara. Kwa hivyo Muislamu yoyote hufai kuomba. Masala kusaidiana yako kwenye Uislamu. Wewe umeona huyu anafaa kusaidiwa, msaidie. Wewe umeona huyu ni ustadhi, huyu ni imamu, huyu ni masikini, hata awe si Muislamu, ako na njaa, umemwona anafaa kusaidiwa, msaidie. Lakini sisi katika Uislamu mlango wa kuomba ulifungwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mlango wa kuomba. Sasa ndio maana nikasema siombi, na sababu ni kwamba kila unapoomba ndio Allah anakufungulia milango ya ufukara. Hutomaliza ufukara kwenye nyumba yako wewe. Sawa habibi? Yuko hapa msikitini ndio nimekujibu leo. Yaani wewe unapojiweka kwenye nafasi ya kuombaomba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia mlango wa ufukara. Unakuwa wewe ni kila siku umalizi shida, umalizi tabu. Imam Shafi, Sayyidina Ibrahim ibn al-Adham aliulizwa. Ibrahim ibn al-Adham aliulizwa, lima nad'u Allah wala yustajabu lana. Wakati mmoja Nabiullah Ibrahim ni mmoja katika wali min awliya illah, ni mwalimu mkubwa, na kabla wali alikuwa ni mtu tajiri, ni mtoto ambaye kwamba amezaliwa katika familia tajiri, na akaamua kuacha ufalme wa kwao na kuingia kwenye ibada na kushikana na Allah, akawa mcha Mungu mkubwa sana. Sasa siku moja anatembea katika mitaa yake sokoni sokoni, labda ameenda kununua, kimwona wakamzunguka Waislamu, wakamfuata, wenye kumshumu, wenye kumuhagi, alafu wakamzunguka wakamuuliza swali. Angalia tofauti ya leo. Zamani mashehe alikuwa mtu akimwona shekhe anafuata mbio, anaenda kumsalimia, ima atamshumu ama atamuhagi, lakini anahakikisha amemsalimia yule shekhe. Leo akionekana shekhe, yule jamaa anabadilisha njia, anakimbia. Kwanza hapa nataka kuchukua lesson hapa. Leo ustadhi ama imamu ama shekhe ukionekana unakimbiwa, na zamani shekhe akionekana anafuatwa, watu nasikia raha. Kwa nini? Sababu mashekhe wa zamani walikuwa hawaombi kwa binadamu kitu chochote. Ukienda kupeleka sadaka yake kwako atachukua, na utoke time siku pili uende pale kwa shekhe, utapata kuna mtu ile sadaka yako amekuwa yuala bwana. Hiyo ndio maajabu maisha ya zamani. Ama waweza kumwona na mtu pengine umeleta kwa mchele kilo moja kwa shekhe, ukitoka tu uweza kuchana na mtu lele mchele wako umebebwa na mtu mwingine, amekuja pale ameomba akapewa ule mchele akaenda nao. Sasa zamani mashekhe walikuwa wanafuatwa, siku hizi mashekhe wanakimbia kwa sababu mashekhe zamani walikuwa hawana sifa ya kuomba na walikuwa wana sifa ya kutoa. Kile anachopewa yeye ukitoa. Mashekhe wa leo tuna sifa ya kuomba na hatuna sifa ya kutoa. Ndio maana sasa leo tukimbiwa. Mashekhe wa leo sifa yetu kubwa ni kuomba, kisha na sifa ya pili ni kuzuia. Hata kaja mtu hapa baada ya swala akisimama, shekhe bwana shika amenipa 1000. Haimalizi tu hours akaja mtu, shekhe bwana mimi sijakula, mimi mwenyewe imamu bwana, mimi mwenyewe sina. Yo shekhe una 1000 mfukoni. Hawezi kuitoa shekhe, wallahi billahi taala hawezi kuitoa. Hasa ndio maana twakimbiwa leo mashekhe. Na mashekhe wa zamani walikuwa wanafuatwa. Tatizo ni kwamba sisi wenyewe tumejiweka kwenye tabia ambayo si yetu, kuwaombaomba watu. Hasa mtu anakukimbia anajua, zamani ilikuwa mtu akiingia kwenye matatu anamwona shekhe anasikia raha, asema shekhe yuko hapa leo nitamlipia. Leo mtu akiingia kwenye matatu akimwona shekhe anashuka. Ama sio? Anashuka na mimi na 50 tunaona shekhe ataniambia nimlipie. Sasa ngoja kulipiwa shekhe mwenyewe utalipa leo. Shekhe ulipa leo kwani ulipanda garini ulikuwa una fare. Sasa itabidi mashehe wanakimbiwa kimbiwa. Ndio tabia za mashehe hizi. Nabii Allah Sayyidina Ibrahim ibn al-Adham alipoulizwa kwa nini tumuomba Mwenyezi Mungu na dua zetu hazikubaliwi, Abdullah Ibrahim ibn al-Adham akasema, liannakum amattum qulubakum bi'asharati ashya, kwa sababu nyinyi wanadamu wa sasa, amattum qulubakum bi'asharati ashya. Muda umeenda, tuseme haraka haraka. Nyinyi wanadamu wa sasa nyoyo zenu mmeziua, sio zimekufa. Unajua kuna nyoyo kufa, kuna na kuziua. Kwa hivyo nyinyi wenyewe mmeziua nyoyo zenu kwa mambo 10. Akasema jambo la kwanza, ariftumullaha wa lam tuaddu huquqahu, nyinyi mmemjua Allah vizuri sana wanadamu wa leo, lakini hamtekelezi haki za Allah subhanahu wa ta'ala. La kwanza, muda umeenda, siwezi kusherehesha, nasoma tu haraka haraka tuswali. Akasema la pili, zaamtum annakum tuhibbuna rasulahu wa lam tuaddu sunnatahu. Jambo la pili, nyinyi mjifanya mwampenda Muhammad sana, lakini hamfanyi sunna za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uongo kweli? Hapa leo tukiuliza, nisimamishe mmoja baada mmoja, nani ameingia msikitini na mguu wa right? Kipata wawili, mmepata wengi. Na mwingine ameingia bahati mbaya tu, hakuingia kwamba mimi naingia na mguu wa right kwa sababu ni sunna ya Mtume. Sunna ndogo lakini inatushinda. Ariftumullah wa lam tuaddu azamtum annakum tuhibbuna rasulullah, mwadai kwamba nyinyi mwampenda Mtume, lakini hamfuati sunna za Mtume. Ndio hiyo kuingia msikitini mguu wa kulia ni mafundisho ya Mtume na ni sunna ya Mtume. Jambo la tatu akasema Nabii Ibrahim ibn al-Adham, jambo la tatu akasema akaltum min ni'amillahi wala tuadduna shukrahu, mnakula neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kila siku na wala hamleti shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam, mtu takaa unakaa nyumbani unakula na watoto wako, hata wakati wa kula mseme bismillah, mkimaliza kula mseme alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin, hatusemi. Kwa hivyo jimu unakula, unaona ni nguvu zako ndio umepata ule mchele, si nguvu zako bana, riziki imetoka kwa Allah. Unaona ni nguvu zako ndio umeweza kula, mwenzako analishwa na kijiko shekhe. Wewe pia anytime Allah anaweza kukufungia ukashindwa kula. Kwa hivyo baada ya kula lazima ulete shukurani kwa Allah kwa kusema alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Yaani akasema qultum ariftum anna aljannata haqqun wa lam ta'malu biha, mlijua kwamba kuna janna siku ya kiyama, kuna janna na Waislamu wanafaa waingie janna, lakini hamkuifanyia kazi ya janna, kwa sababu janna ni kumswali, mfanye ibada, muwe watu wazuri ndio muingie janna. Hamkuifanyia kazi ya janna. Ariftum anna an-nara haqqa, ya saba, mlijua kwamba kuna moto siku ya kiyama watu wataadhibiwa. Walam taharabu biha, hamkukimbia huo moto, hamkuacha kuzini, hamkuacha kuiba, hamkuacha kusengenya, hamkuacha kufanya mabaya, yani ndio kukimbia moto, hamkukimbia moto, mkatulia pale pale kwenye moto. Mwenye kusengenya, mwenye kunywa pombe, mwenye kuzini, mwenye kunyang'anya, mnaendelea tu na moto wenu. Ariftum anna shaytana aduwwa lakum, ya nane, mlijua ya kwamba shetani ni adui nyinyi kwenu nyinyi. Walam tukhalifu, lakini hamkuwa ni wenye kumpuzia yule shetani, bali mlimfuata. Jambo la tisa, qul ariftum anna almauta haqqa wa lam tuaddu laha, mlijua kwamba kuna kitu kinaitwa kifo, lakini hamkujiandaa na kifo. Jambo la kumi akasema intabahtum min naumikum fashtaghaltum biuyubi nnasi wa nasitum uyubakum. Jambo la kumi ni kwamba nyinyi mkiamka tu asubuhi mnashughulika na kutafuta aibu za watu ili mpate kuzieneza na mnazisahau aibu zenu. Sasa kwa mambo haya 10, Waislamu, wewe mwenyewe jiangalie, uko ndani ama hauko ndani. Kama uko ndani, ndio maana dua yako haijibiwi. Kama uko ndani, tutakwambia siku nyingine kwa nini dua yako haijibiwi. Bado mambo ni mengi sana ambayo kwamba yanachangia Waislamu wa leo dua zetu hazijibiwi. Muda umeenda. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.